Tikatika jamani, unawahi wapi? Unawahi airport au? Alafu kama ukitembea huwezi kukuangalia mbele mpaka unakuja unanikuwa uking'oa kucha hapa. Eh? Nani anakufuata? Nani anakufuata? Eh? Jamani, na hiyo midamu huko, midamu inakuchuruzika huko tikatika vipi?
Wameni nani? Ana wameni.
Basi, si nishajua. Nishajua vijana wa mtaa walivyokuwa na upwiru, walivyokuwa na uchu, wamekutindua, wamekubaka wewe. Eh, jamani pole. Ah, vijana wa mtaa inabidi wachukuliwe sheria, wachukuliwe sheria.
Nisaidie dadangu.
Pole sana kwanza. Ah, hii tabia hata sio nzuri. Inabidi tuifanyie kazi hii tabia, vijana wa mtaa huu wakamatwe kwa kweli. Kwanza pole, maana sio kwa mbio hizo zilizotoka nazo huko. Sijui umekutana na kibamia huko, sijui umekutana na egea, ila kwa mbio hizo zilizotoka nazo huko inaonekana umekutana na egea wewe. Pole.
Naomba hifadhi dadangu. Mimi sitaki wananifuata.
Na dada yangu wewe unajiweza kweli kweli. Yaani pamoja na kubakwa, pamoja na kutinduliwa, lakini bado una nguvu, bado uko vyele. Mimi mwenzako bana nakwambia ndio ningekuwa mimi, miguu ingekuwa na lotuitu ningekuwa hivi. Natetemeka. Pole.
Asante dadangu, naomba unisaidie.
Na mimi nakusaidia shoga yangu. Maana nimetoka sokoni hivi, nilikuwa naenda zangu nyumbani kupika. Kwa hiyo twende nikakupe hifadhi.
Asante dadangu.
Nikustiri wewe mwanamke mwenzangu.
Nashukuru sana.
Pole alikuwa alokukuta. Sasa shoga yangu, chukua maji haya kwanza hapa. Unawe kwanza hapo. Unawe miguu hiyo huku na kuandalia maji ya kwenda kuoga. Wewe inabidi uoge hata ndoo 12 hiyo. Maana sio kwa midamu hiyo. Midamu hiyo shughuli yako inaonekana ilikuwa sio poa.
Asante dadangu.
Eh, na kwanza hiyo midamu huko miguuni. Pole. Ila umeipata presha ya shamba.
Asante dadangu, Mungu akubariki.
Pole. Usijali, pole. Sio kwa midamu hiyo. Yaani wewe inabidi uoge ndoo 12 za maji. Huo mtindo wa huko unaonekana ulikuwa kiboko. Wewe nikuandalia maji ya kuoga. Sasa hapa nitoe jiko hapa nikole zangu mkaa. Nianze kupika zangu hapa mashikolo bude kising'eng'a. Vipi jamani huko? Dada. Vipi? Wewe. Kitu gani?
Maji, maji yana damu.
Eh?
Maji.
Maji yana damu? Dada wewe uko timamu kweli? Maji ya damu wakati nimekuwekea maji kabisa yale unasema maji yana damu.
Dadangu, angalia kia Mungu, mimi sikudanganya, kia Mungu, angalia maji yana damu.
Hebu ngoja kwanza. Jamani damu wapi? Haya si maji kabisa. Damu iko wapi? Unasema damu iko wapi? Haya si maji kabisa haya hapa. Sio damu haya, si maji haya.
Dadangu kweli mimi nimeona damu kabisa dadangu, nimeoga kwa la kwanza vizuri tu, la pili, la tatu nikaona damu. Damu kabisa hizo.
Haya maji wewe unasema damu, haya si maji kabisa haya. Damu iko wapi? Dada una akili timamu au bebe wewe? Nisije kama nimekuchukua senzewe huko njiani nimekuokota kumbe huna akili timamu. Yes, maji meupe kabisa yale.
Dadangu mimi nimeingia tu vizuri bafuni, nimevaa nguo zangu naoga, nimeona damu, kia Mungu damu kabisa.
Sasa hii damu jamani, haya si maji haya. Oh, ni maji haya kabisa haya. Haya maji yote. Damu iko wapi? Si haya maji.
Nitaoga tu hata kesho.
Mwenzangu nyumba naona kama inataka kukushinda hii. Nitakufukuza hapa uondoke. Maana msaada wangu usio kanitokea puani. Sikuelewi, nimekuwekea maji unasema damu. Damu iko wapi?
Dadangu kia Mungu mimi nimeona damu.
Mtu nimekuwekea maji unasema damu. Ah, hebu pita ndani huko kwanza. Mimi hata sikuelewi.
Siwakimbii tena. Na nyumba nyingine zimezindikwa. Mnasemaje? Sitaki mikoba yenu ya kichawi. Mmemaliza familia nzima. Nimebaki na mimi, nataka mniue. Siwezi. Siwakimbii wala siwaogopi tena. Mnaingilia nyumba za watu, kuna mazindiko. Mtakufa. Mtakufa. Sitaki uchawi wenu.
Siwapendi. Mkoba wenu wa kichawi pelekeni huko upotee mara moja. Sitaki! Siogopi. Sitaki!
Wewe. Mbona makelele? Utaki nini?
Angalia pale.
Nini? Sasa pale kuna kitu gani pale? Mbona pale mna kitu, unaongea na nani?
Angalia pale!
Jamani. Pale si hamna kitu pale. Mbona pale mimi sioni kitu chochote?
Wananifuatilia sana.
Wanakufuatilia kina nani? Wewe unaongea na nani hapo? Mbona hakuna kitu chochote?
Angalia hapo.
Kuna nini hapo?
Angalia hapo.
Eh? Wapi jamani? Hapa hamna kitu. Kiko wapi kwa kitu? Hapa hamna kitu.
Ah! Nimechoka mimi. Sitaki.
Jamani.
Nimechoka.
Nimekaa ndani maana nasikia makelele. Mara utoke huko uniambie damu, mara sio uongee peke yako. Hata pale kuna kitu gani unaongea na upepo?
Sitaki, nimechoka. Sitaki mnifuatilie. Nimechoka mimi.
Makubwa kilobwanika. Dunia sema nicheza mapiano. Wewe, humu ndani nakaa na senzewe, nakaa na Juha Kalulu.
Nani?
Wewe umekuchani kwamba utakuwa umebungua wewe. Huna akili timamu.
Na akili zangu.
Kwa sababu wewe sasa pale hapo unaongea na nani kwa mfano?
Naongea na wewe.
Wewe inabidi nikupeleke hospitali. Tena nikupeleke hospitali ya vitengo wewe.
Siendi huko mimi.
Una akili, twende hospitali bwana.
Na akili zangu.
Wewe usije ukaja kuvamia watu hapa ukafanya utukufu.
Na akili zangu timamu zaidi.
Hapana bwana wewe. Jamani. Wewe utakuwa una akili timamu wewe. Umepata chizi mwenzenu. Juha. Haya mwenzangu na mimi tumeshatoka hospitali. Kitu gani haswa? Kwa sababu ndio tumeshatoka hospitali hivi. Na hospitali tumeambiwa kwamba wewe kichwani kwako uko mzima, hujabungua, sio senzewe, sio gendaeka genda genda najo. Kwa maana hiyo kwamba wewe kichwani kwako uko ni mzima, huna utindio wewe wala huna uenda wazimu. Sasa lakini mambo unayafanya humu ndani mimi siyaelewi kabisa. Mara uniambie chooni unaoga damu, mara nikitoka nje hapa nakuta wewe unaongea mwenyewe. Kuna kitu gani haswa hapa katikati? Mimi sielewi. Hebu niambie kwanza.
Dadangu, ngoja tu nikwambie ukweli. Kwa sababu wewe umenisaidia, siwezi kukuficha.
Ndiyo, na mimi ndo nachokitaka. Kwa sababu mimi mwenyewe nimekustiri. Wewe niambie, mimi nitakusaidia.
Inaniuma sana dadangu, mimi nimechoka, nateseka sana.
Sasa umechoka kitu gani? Kwani wewe umechoka unahudumia dunia au? Wewe niambie tatizo lako nini? Shida nini?
Dada, nimezaliwa katika familia ya mzee Mbumbumbu huko Mkuranga.
Ndiyo.
Huyo mzee Mbumbumbu ameshafariki muda mrefu, ni babu yangu. Lakini katika familia walifariki ndugu wote.
Ndiyo.
Nikabakia mimi na bibi yangu Biti Mbumbumbu. Biti Mbumbumbu pia alikuwa mchawi vile vile. Na nilikuwa naishi naye. Lakini alipoanza kuugua akaniambia anataka akifa niachie mikoba yake, mimi nikakataa. Sasa alipokufa ile mikoba ndo inaanza kunifuata inanisumbua. Nilijikuta chini ya mti mkubwa, hata zile damu siku ile sikubakwa, sijui tu zilitokea wapi.
Hebu ngoja kwanza. Kwa hiyo shoga yangu wewe kinachokutesa kwamba ni mikoba, unataka kurithishwa mikoba ya kichawi.
Ndio, lakini mimi sitaki kuwa mchawi, sitaki kuwa mchawi.
Kila mwanamke ana nauli ila inategemea nani kamuita. Yaani shoga yangu wewe ni wahovyo sana nakwambia. Tena wahovyo kabisa. Mimi wa mkoba wa kichawi kama vipi wewe nipe mimi tu shoga yangu. Tuende mpaka huko tutoke hapa mguu moto mguu jivu mpaka hapo kwenye huo mkoba wa kichawi tukauchukue. Mimi wa mkoba wa kichawi mimi nautaka. Kwanza kuna shangazi yake bibi alinitapeli mimi mali za urithi. Kwa hiyo nakwambia nikishapata huo mkoba wa uchawi, ai, namtupia jini hili moja tu. Aipata presha ya shamba tumwimbie amelala yo. Walionitesa na mapenzi sasa nakwambia watajuaje? Yaani nitawaloga mpaka nichanganyikiwe. Yaani full tu kuwachinja. Twende tukafuate huo mkoba. Mimi huo mkoba nautaka.
Subiri. Una uhakika unautaka huo mkoba? Uache kunisumbua kwa maisha yangu mimi.
Yaani hapa ninavyokuambia tunachelewa. Nautaka haswa, nautaka kisawasa huo mkoba.
Twende Mkuranga.